Nyumba hii inapangishwa shilingi 300,000 jamani, mabibi na mabwana. Hii nyumba inapangishwa shilingi 300,000. Huu ni mtaa ambao unaingilia, unaingia na huu mtaa moja kwa moja. Haya ni mazingira ya majirani kama unavyoona, mazingira ya majirani ndo haya. Nyumba yenyewe ni hii hapa ambayo iko ndani ya fence hii hapa. Wewe kuonesha mazingira ya nje ili upate kuona. Haya ni mazingira ya nje haya. Sasa tunakwenda ndani ukapate kuona. Bei ni shilingi 300,000, inapangishwa 300,000. Tunaenda kuingia ndani. Hapa tunaingia ndani getini. Kama unavyoona getini hapo. Nyumba yenyewe ndo hii hapa. Eneo ndo hili lote hili mpaka kule. Nyumba ndo hiyo hapo. Nyumba unamiliki mwenyewe yote hiyo, 300,000 kwa mwezi. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. 300,000 kwa mwezi. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Ina sitting room, ina dining room. Maji yako hapa hapa yamechimbwa kabisa. Kazi yako ni kupandisha tu. Ndizi pia tutakuruhusu ule, lakini usiwe mharibifu. Mazingira ndo haya. Eneo la kupumzikia kubwa kabisa ili huku ili. Unaona ndo mazingira kama unavyoona. Nyumba inatakiwa 300,000 tu. Nyumba ipo Kitonga. Kitonga ipo ndani ya wilaya ya Ilala. Kutoka Kariakoo gari moja, kutoka Posta gari moja, Shule ya Uhuru gari moja mpaka hapa, kutoka Tandika gari moja mpaka Kitonga, kutoka Buza gari moja mpaka Kitonga. Kazi ni kwako. Ukiwa hapo uko karibu na Chanika, ukiwa hapo uko karibu na Mbagala, uko karibu na Mbande. Nyumba ni hapa hii. Kama unavyoona, hii ndio napangishwa 300,000. Hii huku ni mwenyewe haishi hapa, anaishi mkoani. Akijaga mara moja anafikia hapa, anakaa siku wiki yake moja anaondoka. Akiamua akiwa na hamu ya kuja Dar es Salaam. Akiwa na hamu ya kuja Dar es Salaam, hatakagi kufikia guest. Anafikia hapa kwenye kijumba chake hichi hapa hichi, anakaa wiki yake moja, anafungasha vilago, anaondoka zake. Hii nyumba yote unamiliki wewe. Ukitaka kufuga, ruksa, unaruhusiwa kufuga. Limradi uwe msafi. Ili hapa lilitenga kwa eneo kwa ajili ya kufuga eneo hili hapa ili taka kujenga banda. Nyumba ndio hiyo hapo. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani ukapata kuiona. 300,000 kwa mwezi nyumba hii hapa. Nimetokea kule getini, nimekuja mpaka huku. Maji kazi ni kwako tu. Kazi ni kwako kwenye maji. 300,000 kwa mwezi. Sasa tushazunguka nyumba, tunakwenda kuingia ndani. Tumeshazunguka hii nyumba, tunakwenda kuingia sasa ndani ukapata kuiona ilivyojengwa. Nyumba imejengeka, nyumba iko vizuri. Sasa hapa ndo tunaingia ndani kama unavyoona. Maji ya kutosha, maji yana mwenyewe. Maji ya kutosha. Jiko ndo ile hapa, jiko kubwa kabisa kama unavyoona. Jiko ni kubwa kabisa. Maji hayo hapo hayo. Tukitoka hapo, hii hapa ni store kuhifadhi vyakula na vitu vinginevyo. Store hiyo hapo hivi. Huku tunakutana na dining hii hapa kubwa kabisa. Dining ni nzuri. Dining ni hii hapa kama unavyoona. Nyumba hii inapatikana Kitonga, wilaya ya Ilala. Kitonga, wilaya ya Ilala. Mbande kwa mbele kidogo, Mbande kwa mbele kidogo. Nyumba hii ndipo ilipo. Kutoka lami dakika zako 5 kutembea kwa miguu kutoka lami Kitonga stendi au Kitonga City, Mwembeni pale anaposimama matrafiki kwenye dauni kuja kwenye hii nyumba dakika zako ni 5 tu unakutana na hii nyumba. Dining nishakuonesha, sitting room ndo hii hapa kama unavyoona. Nyumba ni nzuri, mazingira ni mazuri, nyumba ni kubwa, nyumba ina hewa. Tunatoka hapa tunaelekea kwenye chumba chetu cha kwanza. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa kama unavyoona. Hichi ndio chumba chetu cha kwanza. Chumba cha kwanza hicho hapo, kila chumba kimefungwa feni. Mazingira yake ni mazuri, kila chumba kimefungwa feni.
Tukitoka hapo tunakuja kwenye kodo, tunapita kodo na kodo, kona na kona, tuingie kwenye vyoo. Hapa tukiingia hapa tunakwenda vyooni, tunakwenda katika vyoo. Choo chetu cha kwanza ambao ni bafu. Choo chetu cha pili hichi hapa ambacho cha kujisaidia, kama unavyoona mazingira ni mazuri. Tukitoka hapo moja kwa moja tunaongoza huku, nyumba ni kubwa sana. Tunakuja hapa chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba cha pili kama unavyokiona, mazingira ni mazuri. Kazi ni kwako wewe mpangaji, kazi ni kwako wewe mpangaji. Ukitoka hapo tunakuja katika master, baba mwenye nyumba, chumba chake hichi hapa. Chumba cha baba mwenye nyumba hichi hapa, kama unavyoona mazingira yake ni mazuri. Bei ni 300,000 kwa mwezi, nyumba inapangishwa 300,000 kwa mwezi, nyumba inapangishwa. Inapatikana Kitonga, wilaya ya Ilala. Kama unatokea Buza gari lako ni moja mpaka Kitonga. Unatokea Mbagala gari lako ni moja mpaka Kitonga. Unatokea Posta, shule ya Uhuru, gari yako ni moja mpaka Kitonga. Huku ndo chooni kwa baba mpangaji, huku ndo chooni kwa baba mpangaji kama unavyoona. Mazingira yake ni sawa kabisa kama unavyoona, yako poa. Hapo sehemu ya kabati, hapo ni sehemu ya kabati. Nyumba hii inapangishwa 300,000 tu.